Tarudi tena.
Haya, karibu.
Kwa hiyo mwanangu utafanyaje?
Ah, unasikia?
Eh.
Nataka niende nyumbani huku mwanangu.
Ah, nataka kuelekea nyumbani?
Ah, tuende kwanza nyumbani alafu
Ah, hapana mwanangu, na haraka sana mimi.
kuna simu yangu pale imeharibika mwanangu.
Ah, simu basi nitakuja mida mida.
Nakuja nyumbani.
Eh, nitakuja nyumbani.
Ah, basi poa poa basi.
Haya, poa poa.
Mida basi mwanangu.
Poa.
Ah, mwanangu.
Poa.
Simu yenyewe hapa mwanangu nazingua tu yani naona vibata ni hivi hapa.
Eh.
Vya chini hivyo yani avi.
Ya hii simu ndio inasumbua button.
Eh, nasumbua bata ni mwanangu. Kwa hiyo utanirekebishia alafu shamaliza utaniambia aisee. Utanipigia kwenye nanilia kwenye simu ndogo sijui na simu ndogo.
Hamna shida. Utalipia 15,000.
15,000 sijatengeneza bado mwanangu.
Ah, sijali mimi faster tu chapu nitakutengenezea.
Ah, basi hamna shida kwa sababu simu naipenda hiyo, basi wewe utaangalia basi.
Haya, hamna shida, sijali. Kesho kutwa tu utakuwa tayari.
Alafu au sikie. Jirani yako yule basi utamwambia mwanangu.
Nani huyo?
Yule jirani yako yule wa juu pale mwanangu utamwambia basi. Unajua nini?
Amefanyaje?
Kule chini kule mwanangu, yani mifugo yako inakula sana mazao yangu mwanangu.
Elekeza nani jirani yangu?
Sasa sijui yule wanaita nani sijui yule huyo huyo sio mrefu huyo.
Baba Tumpale. Eh.
Huyo huyo alafu mweupe. Wewe mwambie hivyo mwanangu.
Aha. Hamna shida, nitafikisha ujumbe.
Wewe muelekeze yani. Wewe mwambie yani.
Hamna shida bro, kwa hiyo hamna noma.
Utanicall basi.
Hamna shida.
Poa poa mwanangu.
Fresh.
Poa poa.
Miangu naomba hela ya kusukia, unajua nywele kichwani zilivyofunguka.
Mke wangu sawa, ningekupa lakini saa hizi sina hata hela ndugu yangu. Hata hapa nadaiwa hela ya kodi.
Kila siku nasema huna hela, kila siku unaniahidi. Kila siku unaniahidi, mimi nimechoka ya maisha.
Mke wangu nafikiri ni nani hapendi kwamba mke wake apendeze? Nakupenda sipokuwa tu maisha yamenigomea ndugu yangu. Yaani safari hali mbaya, yaani hali mbaya mke wangu.
Sio maisha. Sio maisha, kila siku unaniambia maisha magumu, maisha magumu. Haya baki, labda ukiwa peke yako maisha yatakuwa mepesi.
Nakuomba.
Kwanza uniache.
Nakuomba mke wangu.
Sitaki. Kama unanipenda mimi, ni kila nikikwamba kitu huna hela, kila nikikwamba huna hela.
Ni maisha tu ndugu yangu, napenda sana.
Siwezi mimi.
Yaani wewe mke wangu, wewe mke wangu. Nitakupa. Nitakupa tu nikipata mke wangu.
Siwezi, kila siku lazima nipate, kwanza niache mimi.
Nakuomba mke wangu na wewe, au unachukia na vitu vingine mke wangu. Wewe.
Siwezi, wewe kila siku. Ah, mimi nimechoka ya maisha, naomba uniache.
Maisha ndio tunapo nakuomba mke wangu, nakuomba.
Mimi nimechoka ya maisha magumu. Wewe, niache, nimechoka.
Nakuomba. Maisha ni kweli ni magumu ndugu yangu, nakuomba. Nakuomba mke wangu, samahani.
Niache, niache bwana, wewe vipi?
Samahani, samahani, nakuomba. Mke wangu nakuomba bwana. Maisha magumu ndugu yangu, natoka huku kote. Mke wangu nakuomba bwana.
Bwana niache, sitaki, nimechoka ya maisha magumu.
Nakuomba mke wangu, nakuomba mwanangu. Ni Ipo siku maisha yatakuwa mazuri tu ndugu yangu, nivumilie. Kila mtu anatoka huko ndugu yangu nakuomba.
Bwana niache, nimechoka mimi maisha magumu, nimeteseka. Nitapata mwanaume mwingine sio wewe bwana.
Samahani ndugu yangu, mke wangu, nakuomba mke wangu, haya maisha na mimi sijachagua. Mke wangu, nivumilie mke wangu.
Bwana niache, nimechoka maisha magumu, so niache wewe.
Mbona haya maisha tulianza na furaha sana mke wangu, lakini sasa hizi tunamalizia na huzuni mke wangu. Nakuomba basi.
Bwana niache.
Toka mlangoni bwana. Unacheka nini? Toka. Toka, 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 toka.
Halo.
Odi. Odi.
Karibu.
Yaani wanafunga hadi mlango utafikiri nyumba yao. Jamani. Afadhali nimekukuta. Ehe, wewe mwana haya usiye na aibu. Hela yangu miezi mingapi saizi?
Unajua sister.
Sio sister. Mimi sio sister yako, sawa eh? Samani. Sina mdogo mjinga kama wewe. Unakaa kwenye nyumba za watu unachelewa kulipa kodi ili iweje? Eh?
Unajua sister, sikiliza kwanza. Yaani sister sikiliza bwana. Haya ni maisha tu.
Sasa nisikilize, habari za maisha huko usiniletee kwenye nyumba yangu. Hivi ninavyoongea hivi, yani hivi unavyoniona hapa ni umguu umekuja kwako. Na hapa kama hauna hela, baba naomba unipishe.
Nisubirie kama siku tatu tu.
Nikusubirie nini?
Kuomba nisubirie kama siku tatu.
Nini nikusubirie? Samahani, kama unafanya kazi za kufuga hizi nywele hata zisizokuwa na maana hizo, unaacha kutafuta hela mwanaume mzima, unategemea eti mimi ukae kwenye nyumba yangu bure. Hilo sahau. Sawa?
Nakuomba, yaani nakuomba kabisa, nakuomba nisubirie kama siku tatu.
Nasema hivi, hilo sahau. Siku tatu hakuna wala siku mbili. Umguu ninavyoutoa, nikirudi nataka hela yangu. La sivyo uhame. Mjinga mkubwa wewe.
Yaani haya maisha bwana. Mke wangu ananisumbua, yaani nilipopanga napo ananisumbua, sijui nirudi tu kijijini. Hapa ngoja nirudi tu kijijini.
Na masiku kaka.
Swali, habari za siku nyingi bana.
Ah, safi kabisa ni da.
Habari za kijijini?
I say adimu sana. Huku uko fresh. Kijijini huko uko fresh kabisa. Sijui huko mjini huko kwa wewe ulikukimbia hata simu zangu upokee kaka. I say.
Ah, huko mjini.
Kwanza karibu tukae hapa bwana. Sijui.
Maisha bwana, yani maisha.
Ah. Da. I say. Karibu tujui tuingie ndani kwanza.
Ah, sisi tuingie kwanza. Tuli hata hapa hapa bwana.
Eh?
Mimi sikuotea jua la kijijini.
Ah, basi fresh kama niko fresh. Kwanza mimi nilikumiss sana yani.
Ah, ila
Kama niko fresh tu yani.
hapa nje pamenishangaza kidogo.
Eh?
Mzigo wa nini?
Ah, unajua nini? Tunakumbuka kipindi kile nanilia mzee kabla hajafariki alituachia au mzigo. Alituachia zile hati. Mimi ndo nilikuwa nakagua kagua hapa nataka nihakikishe kama zipo sawa kwa sababu hapa kufuli langu ile hapa ni walibomoa yani kwa nataka niende nikahifadhi kwa mtendaji kwa sababu kule ndo kuna usalama yani. Vipi lakini za mjini huko kaka?
Ah, kwa mjini ba.
Eh.
Ah, maisha yanasumbua tu hivyo hivyo ba.
Maisha yanasumbua wapi wakati umeuza mashamba kule chini umeuza, ile nyumba nayo umeuza. Nijua labda huko umefungua biashara, hata simu ulikuwa upokei, nijua labda una miela, labda umetingwa na mikazi.
Maisha, yani maisha.
Eh.
Acha tu. Na mimi naona ni bora huku kijijini, mboga ununui, kuni ununui, yani vitu vingi vya, lakini ukienda huko mjini ndugu yangu, yani kila kitu nanunua.
Lakini sio huko fresh tuko mjini. Sasa sikia.
Ho.
Sasa unajua nini? Kwa mfano kama sasa hivi umekuja, kwa nini sasa hivi umekuja tu kusalimia au umekuja kufanya nini?
Unajua bwana, kuna kitu nilikuwa nakuomba.
Eh.
Yaani nakuomba kwa sababu mimi ni kaka yako mwanangu.
Eh.
Nilikuwa naomba unipe hata kashamba kidogo ndugu yangu. Angalau yani nipate hata na mimi yani sehemu ya kutegemea, kuegemea. Yaani mwanangu nilikuwa naomba unisaidie bana.
Unajua unanichanganya kaka.
Ah, wajua kuomba na kuvamia kuto tofauti. Mimi naomba nakuchanganya.
Yaani kwanza kule chini kote umeuza mashamba, nijua labda huko mjini, yaani una maisha mazuri. Kinachonishangaza vizuri kingine, alafu unaniambia eti nikupe kiploti kimoja. Sijaelewa ni vipi kwani je, umeporwa? Yaani sielewi kwa sababu ni kitambo. Ungekuwa umeporwa basi ungekuwa umerudi kitambo kile kile. Yaani kwa hiyo uliondoka kitambo sana yani.
Unajua mwanangu, wewe ni ndugu wangu sawa?
Yeah.
Tusiende mbali sana nianze kukusimulia, ila wewe unielekeze kwamba brother ndio hivi na hivi nakupa au sikupi, ili mimi nijue bwana. Sasa maelezo yanakuwa mengi, yani mengi.
Sikia. Sikia. Basi sio mbaya kwa vile wewe ni brother yangu, ni kaka yangu, utanielekeza. Baadaye utanielekeza vizuri. Nikizika na maelezo yako nakupa shamba. Eh. Kwanza karibu ndani bana, usikae nje tu hapa bana. Karibu ndani. Ukae ndani hapo. Utaweza sio muda lakini.
Nataka nifike hapo kijiweni mara moja.
Ah, basi poa.
Nakuja.
Eh, basi poa, wewe nenda tu.
Haya.
Unanikuta basi.
Haya.
Poa nikuta. Mungu unazikuta pale.
Poa.
Eh.
Ah, oya vipi?
Okay.
Shwari.
Oka.
Kama kawa. Huru.
Ha?
Vipi?
Vipi?
Shwari.
Mbona adimu sana?
Ah, mwanangu wewe ndio hujafika. Mbona mimi nipo?
Ah, wapi? Naona ndio unafika saa hizi.
Ah, mimi nipo bana. Hamna wewe, mbona nilikuwepo, sema tu kwa sababu sijatembelea tembelea mazingira ya kijiweni hapa.
Na mimi napiga piga baba, wamenigonga moja nini?
Ah. Sasa mwanangu nilikuwa na shida kidogo, naomba tuongee pembeni mwanangu.
Poa, haina shida.
Tuongee.
Ah, mwanangu. Mbona kitambo sana ndugu yangu?
Mtu. Mi nipo.
Ah, yani naona huku ni muda mrefu sikuja, naona mpaka sasa hizi mijengo da.
Kuna majengo ya kisasa nini
Yaani ni muda mrefu. Ah.
kama unavyoona.
Mwanangu mimi nifikiri siku hizo umeokoka, lakini naona bado Mungu hajakutembelea.
Watu huku wamebadilika. Mi ishu zangu ni zile zile tu mtu wangu.
Ni zile zile.
Napiga kazi zile zile maana zinanipatia kipato.
Lakini nilikuwa naomba kitu kimoja hivi, nisaidie mwanangu. Yaani kuna mzigo fulani nilikuwa nataka mnichukulie sehemu ya nitafutie watu wenye nguvu kama watano hivi mwanangu.
Watano.
Yaani nikabofu kesi fulani hivi nilikuwa naomba mkanichukulie, ila nitawaelekeza. Yaani mimi mkishanichukulia tu hapo mwanangu. Ah, mbona chenu hiki mnapata mwanangu na wagia hata pesa.
Kwanza kabisa tunaenda kupiga kazi leo au lini?
Ah, ni leo yani utakapojipanga nyewe wenyewe kama kwenye mida ya saa 10 10 hivi nitakiwa kazi iwe imeisha.
Kwa sababu unataka kazi ifanyike leo leo.
Eh, yani hata leo leo yani.
Basi mimi nina mkura wangu.
Aha.
Kwa hiyo twende tukamcheki. Kama mzigo upo kweli, hapo ondoa shaka. Kwa hiyo twende tukacheki.
Ah, basi haina noma, mimi nakutegemea wewe ndugu yangu.
Kazi itafanyika.
Ndugu yangu.
Naona mjini kumenoga.
Ah, mjini kumenoga wapi mwanangu?
Naona umekuwa msanii. Naona rasirasi nini, watu huku tunapigika maisha.
Amna mwanangu. Najua hata huko mjini napigika mwanangu, ndio maana umeona nimerudi kijijini mwanangu.
Lakini inaonekana mjini kwema.
Ndio kwema, unafikiri ungekuwa kwema mimi?
Oya, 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 vipi?
Huyu.
Alafu wewe mwanangu unazingua kinoma yani.
Ndio huyu jamaa hapa. Vipi?
Fresh tu.
Vipi mkura mkura?
Inakuwaje?
Shwari.
Hivi.
Naona kama kawaida umekuja na mgeni.
Sasa bila kwenda mbali sana.
Ya,
Anadili huyu.
anadili.
Anadili bomba kinyama.
Lakini ana kitu cha kutosha huyu.
Huyo anampunga huyu. Wewe unamuonaje?
Au sio?
Kama unavyomuona. Jamaa ametoka mjini nini? Dili yake bomba kinyama na mpunga huyo.
Au sio?
Kwa hiyo nataka tupige kazi. Yeye mwenyewe anaweza katupa ramani zaidi.
Naona hapa hakuna mtu yeyote. Labda tupatie ramani yeye. Sasa kamanda, dili gani ile ambayo unataka kutupatia?
Unajua mimi bana.
Yeah.
Yaani dili langu mimi. Kuna mzigo nilikuwa nataka mnichukulie sehemu. Ni begi tu kadogo ila ni aina ya briefcase. Yaani mimi hilo mkishafanikiwa kunichukulia tutaelewana. Mpunga ndo upo.
Hizo ndio dili ambazo zinatuweka mjini hapa Mkula, mpaka tunakuwa hivi tuko vizuri nini.
Yaani nyewe mkishanifanyia kazi, yaani msiwazi. Yaani usiwaze tu kabisa mwanangu. Yaani hiyo haina shida. Yaani mradi tu kazi yangu ifanyike vizuri.
Basi haina shida, tunaweza tukaenda tuelekeze kindani kabisa.
Lakini nilikuwa na shida na watu hawa watano wenye nguvu.
Hao watu wapo, hao watu wapo,
Aha. Basi haina tatizo.
wewe twende.
Oya. Nilikuwa naomba bwana nirudi hapa nyumbani kwa kuna mzigo nimesahau. Naomba nichukue, naomba mnisubiri hapa kama dakika kadhaa hivi, nilikuwa nataka niende nichukue mzigo. Maana kuna mzigo nimesahau kule nyumbani.
Ah, basi kama ndo hivyo, itabidi tukute kule machinjioni.
Chinjio.
Si unaikumbuka ile machinjio ya zamani,
Ile ya zamani umesahau tena? Kule chini kwenye
Chini huko.
ile ambayo haitumiki saa hizi?
saa hizi haitumiki.
Aha.
Yeah.
Basi nakuja. Ila tukutane muda saa ngapi bwana?
Tukutane mida ya saa 10 10 hivi, mishale ya saa 10 itakuwa uhakika, utanikuta na vijana pale,
Haya basi nakuja basi.
uhakika,
Haya nitakuja. Haina noma.
hamna noma.
Bosi amechelewa sana.
Bosi leo anazingua sana yani.
Na hii begi tamu sana.
Bosi, mbona leo
Oya oya oya.
Oya. Sikia.
Ganja au begi?
Yaani naangalia huko huko kwenye atokee
Hapana.
Ngoja mimi nipige mimi nataka nipige hivi.
Nataka waje. Nataka niwahi. Nataka nipite hivi mwanangu, nataka niwahi.
Wewe chelewa.
Haina Wewe Kipiriga. Simama sasa. Unakaa umechoka na wewe ni mwanamke. Mpaka mwanamke anakushinda.
Uone amekanyaga huko.
Nyanyuka. Sawa bwana.
Na wewe
Unaona nilikaa hapo nafikiri mimi.
Kweli wewe.
Ah, wale wazee yani kutoka muda ule ndio wanapiga zaidi yani. Basi sisi waziki.
Yaani wakifika hapo.
Tulieni kwanza.
Cha kwanza wapate salamu hawa.
Zingua.
Oya. Niaje bablai. Yeah, what's up nigga? Oya baba la baba. Oya banana.
Kama
mwenyewe. Nakuona mambo sio mabaya. Vipi lakini
Nimepiga cha mwisho hapo.
Hapo nikajua mmeshatoka huku mmeenda kambini. Vipi boss? Ah, boss nimetoka kuongea naye sasa hivi yuko njiani, ndio simu yuko njiani.
Basi tumsikilizie.
Sema mnapenda kuleta mbwembwe sana. Sababu tunapangiana muda hapa, nyie mnakuja kivyenu tu yani.
Kwanza wanachelewa, wanazingua.
Fresh baba.
Mbona nimechelewa kinangu? Nangu nilikuwa nimepitia kitu kidogo. Unajua tena bila simu huwezi kufanya kazi zetu.
Sasa simu nzito hata kama. Wewe mwanangu, si unajua simu zetu leo nipo hewani, kesho sipo hewani. Da. Ndio hivyo baba.
Na lakini simu yetu tayari ishafika wewe hapa.
Mambo kidogo sio mabaya.
Hii fahamu.
Tumeshaelekeza.
Nimeshaongea nao kila kitu. Nimeongea nao
Twendeni. Sasa hivi. Unasikia? Mimi huko siwezi kwenda. Ila mimi naomba nyie ndio muende. Sasa nataka niwaelekeze hapa. Yaani mnaiona hii hapa nyuma? Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ila muhakikishe huo mzigo mnaleta. Yaani msachi kote ndani, iwe uvunguni, iwe wapi, yaani nahakikisha huo mzigo mnaniletea hapa.
Sawa sawa.
Ila mimi naomba nibaki kwanza na huyu. Ila nyie wengine wote nendeni. Baki kwanza na huyu. Nyie wote nendeni mkaniletee huo mzigo basi.
Tulia. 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 Wanamaliza hapo.
Nakwambia mwanangu, maisha yatatulia. Yaani kule mjini mademu watanikoma mwanangu, mpaka mke wangu amenikimbia kwa sababu ya maisha amenikomea. Yaani nakwambia nikichukua ule mzigo narudi pale pale mjini mwanangu.
Mimi mwenyewe naamini wewe, yani tukiwa pamoja lazima niwe na demu mkali.
Lazima mwanangu.
Mzigo ukifika hapa tu lazima nimiliki demu mkali.
Ah, usiogope kuhusu mzigo mwanangu.
Pesa na tano mtu.
Mwanangu, ngoja tuwasikilizia walete mzigo. Alafu mimi niuze niwegee changu mwanangu, tuishiane.
Hayo ndio mambo.
Ngoja sijui.
Mimi nakuaminia kwa mipango tu.
Ni kazi nzuri mwanangu. Kazi nzuri.
Vimba sana mzigo.
Lakini vipi tumbo?
Yaani wewe kuhusu tumbo. Tushaongea nao. Twendeni nyumbani.
Okay.
Twendeni nyumbani.
Sawa, hadi yetu.
Tuingie kambini.
Basi hamna shida.
Oya. Hapo kuna kitu hapa nimesahau. Hivi kule vipi?
Ah, yule dogo mimi namkubali.
Unamkubali?
Namkubali, atakuwa ameshamaliza kitu.
Asija kaferi.
Ah, atakuwa ameshaua hiyo.
Hawezi kumwacha yule.
Kwanza wote vijana wangu na wakubali.
Yule ameshamaliza yule.
Sio wote maninja mwanangu.
Boss samahani. Waje, manake nimeona huyo kijana amechelewa sana kufika hapo mpaka sasa hivi haonekani. Watume vijana wakaangalie.
Sembe kweli huyo. Mpaka muda huu.
Ende huyu hapa. Na wewe. Na wewe.
Mafunzo ameshakula wale, sio mpaka muda huu anakawia.
Twendeni basi
Mafunzo mpaka muda huu. Nategemea huko. Fanya vile vile mwanangu. Maka nakukubali wewe.
Bana.
Huu hapa vipi? Hakujakaa sawa.
Tukaangalie hiyo kwamba ambako alikuwa anapigana.
Kumbe na upo shenzi mkubwa.
Kambini niachie huyo.
Vipi?
Yaani hata sielewi yani.
Mbona nakimbia kimbia sasa, wenzetu wako wetu.
Opa anapambana naye huko.
Na maana yule bado mpaka sasa hivi tu bado hamjamaliza naye.
Yaani sielewi, ana nguvu za ajabu yule kijana, hata sielewi mimi.
Ndio. Haya basi, ngoja tuwafuate, we tangulia kambini. Sasa bwana mdogo, hapa naona tugawane njia, pita huku na pita huku, ila ukimkuta maliza.
Ya. Hamna shida. Mimi nachinja huyo, siwezi nikamwacha.
Haya, pita huku na pita huku.
Sawa.
Huko. Ndio. Ya, ni njia nzuri.
Ah, tupite huko.
Nani?
Oya.
Oh.
Vipi?
Kidogo vipi?
Nimetoka huko. Nimemwacha Kanjelo anapambana huko. Nimemwacha anapambana na yule jamaa huko. Alafu yule jamaa yani kama tunataka tumuue yani. Yaani sasa hivi yani tunatakiwa turudi yani ili tuweze kumwangamiza.
Kwa hiyo yule jamaa bado hajafa.
Ndio nimemwacha Kanjelo anapambana huko nyuma.
Yaani ndugu zangu. Ndio. Sijui itakuwaje jamani, yaani begi likijulikana lipo kwangu jamani. Naombeni yani tuwe kabisa jamani. Yule pale ni ndugu yangu. Umesikia? Eti bwana, sasa unaoneje jamani?
Kweli kabisa.
Yaani yule ni ndugu yangu kabisa jamani.
Sasa hapa
Yaani mkiniangusha jamani, mzigo ukionekana hapo kwangu. Yaani jamani itakuwa sio vizuri jamani. Mimi hilo nawaomba jamani.
jamani, si mnasikia?
Yaani fanyeni haraka jamani.
Ndio.
Ndio.
Nawaombeni hilo jamani. Uende mkaue kabisa.
Ambacho tukifanya hapa ili tupate mzigo, twendeni tukamalize show kabisa, tuwe kabisa ili tuchukue mzigo.
Kweli kabisa.
Basi mkuu, tupe majukumu.
Basi sasa hapa ambacho tukifanya
Yaani fatafata jamani, mimi nisimuone tena. Yaani akijua hilo, yaani itakuwa ni hatari jamani.
sawa, ambacho tukifanya, wewe pitia huku, wewe huku, alafu wewe dogo kati, sisi twende.
Nawaombeni.
Ngoja nikuambie. Hii kikosi mimi naikubali. Hata huyo aliyebaki huko watakuta bado yuko fiti. Sasa wewe twende hivi ili yule jamaa asije mkaonana tena wewe ndugu yako.
Wewe unaona twende wapi? Hivi hivi.
Twende njia hii. Twende huko. Tunapita hivi.
Yaani huyu akijua ndugu yangu.
Vipi tena?
Unang'ata nini? Begi langu.
Makatasi yangu.
Oya mwanangu, leo ulikuwa wapi mwanangu?
Mimi kubwa ng'ambo hapo.
Ah, unajua mwanangu, yani leo tupo yani tunapiga mishe mwanangu, hela ndefu kabisa yani. Alafu tumekutafuta mwanangu, yani leo yote hatukuoni mwanangu.
Haiwezekani mwanangu. Mwanangu, huwezi ukaniingiza mwanangu, na mimi niko pabaya.
Yaani hapo hivi sasa sikiliza. Hivi ngoja nikwambie, yani ndio unavyoniona hapa. Tupo kwenye mission yani, unaona? Hela ndefu kinoma yani.
Huwezi ukaniingiza mwanangu.
Mwanangu usijali mwanangu, yani hivi hivi yani mwanangu, sasa hivi mwanangu tuingie kwenye hiyo mission yani. Mwanangu mission ipo mwanangu. Na hiyo mission kuna bosi yani. Katupa kazi yani, unaona? Katupa kazi, unaona? Bosi mwenyewe katoka mjini huko, unaona? Katupa kazi, kuna dogo moja yani anazingua kinoma yani. Alafu mimi unajua yani nimekutafuta yani mwanangu, yani tumekutafuta muda wote hatukuoni yani.
Sasa ndo nielekeze mwanangu, tufanyeje hapo?
Hiyo mishe mwanangu. Huyo dogo anazingua, bosi katuagiza yani tu. Fyeka kabisa mwanangu, sababu mimi nakuaminia mwanangu, zile kazi unaziweza yani.
Uhakika. Piga na kitu hichi mwanangu.
Mwanangu mbona emte mwanangu vipi?
Sio nimemkuta mshamba fulani hapo ng'ambo amenipa vitu hivyo mwanangu. Ila usijali tutapata
Mwanangu hivi vitu mwanangu, yani ungeenda kule kule tunakochukuaga kule, au sio?
Ah, sasa muda mwanangu, si unaelewa?
Poa basi mwanangu, barida yani.
Ah, uhakika.
Basi tupite mwanangu, yani tukamtafute sasa hivi mwanangu. Pesa ndefu kinoma mwanangu.
Tupitie wapi sasa?
Na kisha tunatoboa mwanangu. Au sio? Ndefu kinoma mwanangu.
Wapi tena tunapelekana huku mwanangu? Mbona misituni sasa mtu mwenyewe umesema tunaua afu
Tuliza pesa baba, yani ndo hivi hivi ndo tunaelekea hivi sasa. Sasa mbona mtu mwenyewe haonekani? Yaani hapa tulipo tumeshatawanyika yani wote yani. Akina Shaka, akina Mbiru, akina Lambalamba, yani tumetawanyika yani. Bosi katuagiza ndio kisha jamaa tunampata.
Sasa yuko wapi?
Tunamfyeka. Jamaa mwenyewe hatuelewi yani. Tunamtafuta yani tukimpata hakikisha tunamfyeka yani.
Uhakika.
Alafu atakayefanya vizuri yani. Bosi yani anamuongezea mzigo.
Au sio?
Kama kawa mwanangu, twende au tunaferi wapi sasa?
Ah, shwari.
Ah, mwanangu nini? Uyoga.
Au yoga. Tuone.
Muda mrefu tangu nione uyoga.
Uyoga wenyewe huu umeoza mtu.
Lakini umeoza bwana. Lakini nimekuja huku kijijini sijaita kula uyoga mwanangu.
Oh, utupe tu twende tuendelee na safari.
Lakini leo imeniuma japokuwa. Basi. Ila alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi na wasiwasi huko nyuma. Yaani huko nyuma tena na wasiwasi kabisa. Huko nyuma mimi na wasiwasi. Huko nyuma.
Usiwe na wasiwasi.
Yaani na wasiwasi kabisa. Yaani wale watu toka waende hivi hawajarudi.
Usiwe na wasiwasi. Huenda wapo kambini. Maana wale wakimaliza tu wao wanarudi kambini.
Kwa hiyo wewe uende kambini, mimi nikarudi nikahakikisha usalama. Ikiwa Mchina ameshindwa, mimi nitammaliza tu. Wewe nenda.
Lakini na hofu kidogo, jitahidi ndugu.
Wewe usiwe na hofu.
Nijitahidi kidogo.
Wewe usiwe na hofu. Lakini na imani wapo kambini. Ila mimi nihakikishe tu.
Ajitahidi.
Okay.
Utanikuta kambini.
Poa. Si upite hapa, njia ipo hapa. Napita hivi.
Kwa sababu najua kufanya hivi.
Alafu mimi
Oya oya oya.
wewe unaleta ujinga eh? Naona unaleta ujinga.
Begi langu.
Kwanza wewe unijui.
Nataka begi langu.
Unaona hii? Nitakumaliza hii.
Nataka begi langu.
Sasa ngoja. Kwanza haina haja ya kutumia bunduki.
Nataka begi langu.
Aha. Ndo.
Naomba begi langu kaka.
Yaani ndo gizo utaima hizi hera. Hera kwa nombeji.
Kumbe wewe kaka. Yaani
Ishi wote yuna.
kumbe yaani kukabidhi ukaya kumbe huu
Ne. Yaani Yesu tenkubozi. Yaani kwanza ndunzie kumujini kwendo wiye nande kuishi kushika. Au utamanya hii.
iko mashamba gani sasa? Iko gawa kazi iga.
Mashamba ga kwino dogo. Yaani wo manye nachi manye wesosi.
Imanyiwe ugaga wesusi. Kwani ya uko ndibuli mwanangu. Kiloleke na pimo mwa.
Moto ni walapo kaka. Moto walapo.
Bongo bora kwa jindi yote.
Moto walapo kaka.
Ndi yote.
Moto walapo. Unajifanya unapenda starehe, leo nakiona cha moto, moto ulapo sanyono. Ulolele. Ulolele wewe. Nguru ulolela ugane starehe. Tena ini ya baba wani. Ulo starehe. Ulo starehe. Ini pa ya babu wani. Ini pa ya upuzi wao mchenzi we. Ngukugoga. Ngukugoga. Yeah. Yeah. Baba mairusi. Chenzi. Ah.